Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba akiwa mbele ya wabunge waliokusanyika katika ukumbi wa Msekwa jijini Dodoma anawasilisha taarifa ya mapendekezo ya mfumo na ukomo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/24.
Jumla ya shilingi bilioni 44,388.1 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika katika kipindi hicho, sawa na ongezeko la asilimia 7.0 ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa na Bunge ya mwaka 2022/2023 ya shilingi bilioni 41,480.6. Jumla ya mapato ya ndani yanatarajiwa kuwa shilingi bilioni 31,381.0, sawa na asilimia 70.7 ya bajeti yote. Kati ya mapato hayo, mapato yanayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania yanakadiriwa kuongezeka kwa asilimia 13.0 hadi shilingi bilioni 26,725.4 kutoka makadirio ya shilingi bilioni 23,652.8 ya mwaka 2022/2023.
Dr. Mwigulu akaeleza namna ambavyo bajeti hiyo itatumika pia kulipa madeni yaliyohakikiwa na fedha zitakazopelekwa kwenye miradi ya kimkakati.
Shilingi bilioni 29,232.1 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ikijumuisha shilingi bilioni 12,771.5 kwa ajili ya ulipaji wa deni la serikali na gharama nyingine za mfuko mkuu, shilingi bilioni 10,882.1 kwa ajili ya mishahara ikiwemo upandishaji wa madaraja kwa watumishi wa umma, ajira mpya, shilingi bilioni 6,396.9 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Matumizi ya maendeleo yanatarajiwa kutumia shilingi bilioni 15,156.0.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwigulu ametumia jukwaa hili kueleza namna serikali itadhibiti mfumuko wa bei uliozua zogo hapa nchini.
Kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.2 kwa mwaka 2023 kutoka matarajio ya ukuaji wa asilimia 4.7 kwa mwaka 2022. Kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia kati ya 3 hadi 5 katika muda wa kati.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshuhudia taarifa hiyo ikisomwa, naye amewataka wabunge kusoma na kuielewa vyema.
Inawezekana sana pia kwamba wakati Mheshimiwa Waziri anakwenda anasoma, liko eneo ambalo kulielewa vizuri, lakini kwa bahati nzuri mifumo yetu imefanya kazi yake na taarifa yote hii imeingizwa kwenye vishikwambi, kwenye lile sanduku la shughuli za Bunge. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na nafasi ya kupitia maeneo yote.
Tanzania kwa mujibu wa taarifa ambayo imeonekana leo ni kwamba ndio nchi ambayo kwa akiba ya fedha za kigeni ndio nchi ambayo iko vizuri kuliko nchi yoyote katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba usimamizi wa uchumi, usimamizi wa sera ya uchumi, usimamizi wa sera ya kodi na usimamizi wa ujumla wa uchumi unakwenda vizuri.
Ni mpango wa maendeleo na ukomo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/24 ambao sasa utaenda kuwasilishwa kwenye vikao vya kamati ya bajeti pamoja na kamati za kisekta za kibunge kabla ya kupelekwa katika bunge la bajeti mwezi Aprili mwaka huu. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.